Karibu sana mwanafamilia kwa ajili ya kuweza kupata udondozi wa michezo. Hii ni Soka Kitaa na leo tupo mtaani kwa ajili ya kuweza kupiga stori na wadau kadha wa kadha, na imekuwa ni tabia yetu kuweza kukutana na wadau tukazungumzia game za hapa na pale. Kumbuka leo majira ya saa 1 kamili za usiku Simba anakipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Tupo na mwana Simba, lakini kwa mbali namuona mzee wa Yanga ni Mustafa bwana. Nianze na yeye kwanza kabla ya kuweza kumchukua mwana Simba hapa ambaye ni Chande. Mustafa bwana, bingwa mwenye vikombe vyote karibia kwenye hii nchi. Sijui imekuwaje kwa upande huo kuweza kuchukua makombe matano, matano manne,
Makombe matatu.
Matatu.
La nne ni hili ambalo tunatarajia kuchukua la shirikisho.
Hivi unaweka FA mwaka unachukua kweli Mustafa?
Nachukua FA.
Kwa nini sasa unaamini hivyo?
Nachukua kwa sababu na uhakika Azam mimi ya furukuti. Ndio.
Sawa, kuna mtu ambaye hajawahi kujua Mustafa ni nani, lakini kisoka pia imekaje. Hebu tuanze hapa Mustafa, wewe kisoka imekuwaje bwana?
Bwana, mimi ni mdau wa zamani sana.
Ndio?
Tangia mwaka 87 nimeanza kushabikia timu ya Yanga.
Mwana saba. Ndio?
Ndio maana nimekuwa mdau mkubwa na Lushoto hii mimi ni mdau mkubwa sana kwa ajili ya Yanga. Na Yanga iko kwenye damu yangu.
Bwana watu wanasema kwamba ukija ofisini kwa Mustafa bwana, alafu ukakuta Yanga anacheza, alafu ukashadadia, yaani inawezekana hata chakula akwambia nakulipia.
Ndio.
Hivi imekaje Mustafa?
Bwana, hiyo iko kweli.
Ni mapenzi ama
Hiyo yani mapenzi. Hata sasa hivi nimewaahidi kwamba tukienda fainali waje kula bure watu wa Simba.
ah?
Kuanzia chai asubuhi, chakula mchana.
Anajisikia. Anajisikia.
Sio kujisikia aje.
Aje yoyote.
Aje yoyote.
Bwana mwanafamilia Mustafa amesema kwamba ukija hapa kwake bwana, hii ni Mustafa Restaurant yuko Lushoto pale Tanzania. Nikwambie tu, unachokiona sio kwamba anaongopa. Huyu ni Mustafa, umeona? Mustafa Restaurant bwana anakwambia akienda finali shirikisho barani Afrika, mwana Simba yoyote aje hapa kula bure. Kwanza chakula cha asubuhi, yani kwanza chai, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Sio maana yake bwana.
Ndio.
Sawa, bwana Mustafa, kihistoria umesema kwamba umeanza kushabikia Yanga 87, lakini katika miaka ya hivi usoni ukawa na mwendelezo mbaya. Ni mara ya pili sasa unaingia kwenye mfumo wa kuweza kuchukua makombe mfululizo. Labda hapo katikati ulikuwa unayumba wapi?
Bwana, miaka 4 tuseme ambayo imepita, ambao Simba alimiliki sana makombe ya ndani.
Ndio.
Mimi nimeyumba kwa sababu nimeyumba kiuchumi kwa sababu nilikuwa namtegemea bosi ambaye anaitwa Manji.
Ndio.
Sasa Manji basi ndio hivyo, serikali ikamshikia patamu, akatumbukia huko Afrika Kusini.
Ndio.
Mimi nikabaki kama nilivyo. Nilivyobaki kama nilivyo, basi ikabidi natembeza bakuli na nini, maisha yakawa yanaenda miaka 4, basi nikawa niko hoi.
Kwa nini mpira wa Bongo hauendelei bila kuwa na wadhamini? Kwa sababu kuja kuangalia ni kwamba timu zetu hizi Simba na Yanga ni timu ambazo nasema ni timu za wananchi. Lakini kuna pia Dortmund pamoja na Bayern Munich kule Ujerumani ni timu ambazo pia ni za wananchi wanasema. Lakini wenzetu wameendelea kuliko sisi. Shida ipo wapi hapo?
Shida ipo hivi kwamba wadau wa vilabu yani ni propaganda. Kwa sababu mtu anasema mimi mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba, lakini hana mchango wote.
Propaganda.
Kwa sababu inatakiwa uchangie, ukate kadi.
Wewe una kadi, Mustafa una kadi.
Mimi ninayo kadi ninayo.
Namba ngapi?
Na kadi yangu kwa kweli bado hatujapewa namba, ila kadi ninayo.
Unayo.
Ndio.
Wewe sio lialia, yani wewe unajua sababu bwana mimi kila mwezi 2000 yangu lazima iende pale.
Mimi kiukweli kadi ninayo. Kwa hiyo kadi nachangia 24,000 kwa mwaka.
Bwana, shukrani sana Mustafa. Mimi nimefurahi kuweza kukutana na wewe. Nilikuwa nataka nimwendee mwana Simba kwa ajili ya mtanange wa baadaye wa saa 1 ambao anacheza na Ruvu Shooting. Kwanza unazungumziaje? Anapigwa anashinda?
Bwana, sasa hivi kwa kweli hatabiriki kwa sababu ana hali ngumu sana.
Kivipi?
Ana hali ngumu kwa sababu yani pale karibu first 11 yote wazee. First 11 wazee, kwa hiyo ana uhakika wa kushinda kwa sababu mpira na uzee haufai. Inatakiwa vijana.
Unaposema first 11 ndio wazee, kumbuka Marumo Gallants ambaye amecheza naye juzi kushinda 2, naye pia alikuwa na watu wanaozea 30 kwenda juu, lakini bado alikuwa na mpira mzuri.
Ndio.
Ile nimekaje?
Si unaona matokeo yake sio mazuri. Ana mpira mzuri lakini anachezea mpira hana uzoefu wa kufunga.
Akapigwa.
Sisi tuna vijana ndio tukampiga jamaa goli 2 na tunategemea kumfunga kule kwake.
Na mimi nikutakie sawa, nikutakie wakati mwema bwana Mustafa, lakini mashabiki wa Simba msisahau kwamba baada ya kwenda fainali Yanga mje hapa kwa ajili ya kuweza kula. Mustafa, wakati mwema bwana kwako.
Basi asante, nashukuru.
Asante sana. Bwana, mimi safari yangu inaendelea na kama ilivyo nilikuahidi kwamba nataka nikutane na mwana Simba tuweze kuzungumza mawili matatu. Bwana Simba anasema mbele sasa leo tuko na Chande. Mwana Simba, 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 Simba damu. Huyu hapa bwana. Mwana Simba wana mtanange pale baadaye majira ya saa 1 dhidi ya Ruvu Shooting. Chande wenzetu bwana, inakuwaje bwana? Mambo yamekaaje kitaalamu? Piga mzee.
Kwenda vizuri. Wewe bwana ni mchambuzi lakini pia shabiki wa Simba. Tuweze kuona namna gani ambavyo mtanange wa leo dhidi ya City mnachukulia.
Leo tunasema ni game ambayo msimu huu tunasema ni tumepoteza vikombe vyote. Sawa, lakini haimaanishi kwamba game zinazofuatia tucheze ile kwa kasi. Kwa hiyo lazima pia tujue kwamba kuna mazingira kwa
Sawa, sisi tumeona lakini pia na wewe umeona kama mwana Simba. Sasa tunaelekea hapa kwa wetu ili tuweze kupiga nao story mbili tatu kwa masuala ya michezo. Tumeona na wewe pia umeona kwamba mpira umekuwa ni mgumu sana. Ni shahidi kwamba tumetoka kuangalia game ya Singida Big Stars dhidi ya KMC na Singida amepigwa bao 2-0. Kwa hiyo mkubwa anaweza akaibika. Je, ukiaibika leo inakuwaje?
kwa hizi game za mwisho kwa kawaida zinakuwaga ngumu kwa sababu pale kuna ushindani. Mfano kama unazungumzia okay, Simba anapambana nafasi ya pili sasa hivi, lakini Ruvu Shooting yeye anapambana asishuke daraja. Kwa hiyo lazima atakuwa anacheza kwa tahadhari na atakaza sana. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ngumu.
Sawa, tupo hivyo. Bwana inakuwaje hapa lakini? Mama anaenda. Bwana ongeleni sana. Nani shabiki wa Simba kwanza hapa? Mbona mnaogopa sasa inakuwaje? Wewe Yanga. Yanga wewe ushabiki mpira. Bwana tupo mtaani bwana, tupo na wanetu lakini bado Chande waziri. Wana Simba kwa wapi? Chande njoo uone na mwenzio hapo bwana. Njoo na mwenzio. Na leo imekuwa nzuri. Oya, yuko wapi Chuga? Aha, mwana Simba. Oh, mwana Simba inakuwaje bwana?
Kawaida mwanangu, fresh.
Baridi barida. Unyama. Umeona Chande?
Ah, Chande namuona mwanangu ametinga uzi.
Wewe mwana Simba mwanangu, Chande na uzi wake.
Mwana Simba huyu.
Wewe tuzungumzie game ya Simba. Chande amezungumza kwa nafasi yake.
Uko na mtani.
Je, wewe imekaje kwako?
Ah, mi kwenye gemu ya Simba mwanangu kimichezo siko kiivo.
Basi leo mnacheza na Ruvu Shooting. Unaonaje?
Ah, sina uhakika sana kwa sababu Simba naona washashuka kiivo.
Wewe umekata tamaa.
Ah, nishakata tamaa na hizi gemu, sasa hivi ni watu wa kuachia.
Bwana poa, mwanadada huyu hapa mwananchi. Oyo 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 oyo. Huyu hapa. Dada, mambo vipi? Safi, habari ya kwako?
Poa.
Wewe ni mwananchi.
Yeah.
Sasa mbona hujakula kajezi leo ili kutishia tishia?
Ah, yani
Chande njoo bwana, njoo bwana Chande. Njoo bwana, utaona mwananchi bwana. Wewe mtani. Umeona Chande amekula uzi hapo hujala uzi. Chande, uko na mwanadada hajala uzi hapo umekula uzi.
ah,
Nikamwambia kwa nini asingekula uzi ili akaweza kukushabikia angalau nyao kwa sababu nanyi ni bingwa huyu, kumbuka. Sasa tuambie nini ambacho unakiona kwa mtani wako ambapo leo anakwenda kucheza na Ruvu Shooting majira ya saa 1 kamili za usiku?
kwangu mimi naona Simba leo iko vizuri.
Ni kwa nini?
Kwa sababu hawezi kukubali tena kupoteza mchezo, kwa sababu mechi iliyopita ile ya ligi alitoka 1-1 na Namungo. Kwa hiyo leo atacheza kivyovyote vile apate ushindi.
Kuna mtu anakuangalia sasa hivi hapa kupitia TV hii. Unamwambia unaitwa nani alafu ni kwa nini pia unapenda Yanga?
Mi naitwa Paulina. Yeah, mi naipenda Yanga.
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema Simba hawezi kupoteza, lakini kumbuka mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kufunga na kuweza kusuluhu. Je, ikitokea Simba akafungwa, utapokeaje matokeo hayo?
Yeah, kwangu mimi ni furaha.
Ah, ni furaha. Kuona muombea njaa.
Hadi muombee njaa.
Kama amelima vizuri na mvua ikanyesha akivuna je?
Ah, sawa. Lakini mi ninachoomba, naomba Mungu afungwe.
Aha.
Ili azidi kunipa nafasi kidogo.
Oho.
Tunajua tena nachukua ubingwa.
Haya, basi mimi nakushukuru sana, bwana Chande, tuendelee na safari yetu sisi hapa bwana. Tumekutana na wana lakini tumalize Chande. Mpira una siri kubwa sana. Na moja ya siri kubwa ambayo tunaiona ni habari nzima ya kuona kwamba kile ambacho unakitarajia sicho unachokipata. Sasa Chande, mwaka huu umekosa kila kitu, lakini matumaini yako ni kushiriki tena klabu bingwa barani Afrika kwa awamu nyingine ni ya tano bila shaka ambayo inaenda kushiriki mfululizo. Je, matumaini yako makubwa juu ya hili ni yapi?
Mimi nadhani sasa hivi viongozi kwanza wanatakiwa wakae chini, kwa sababu msimu uliopita tulifikia hapa hapa, hatukuwa nafasi, tukisema kwenye ligi tulimaliza nafasi ya pili, FA tulicheza nusu finali sawa, lakini ukija kwenye ngao ya jamii tulipoteza, umeona eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukija kwa hiyo unakuta na msimu huu tena ni hivyo hivyo, kwamba ni hatua zile zile ambazo mwaka jana tuliishia na mwaka huu tumeishia hapo hapo, lakini ni swala la kujitathmini kwamba kwa nini sawa misimu miwili tumefikia hapo hapo. Ina maana kwamba je, benchi la ufundi, uongozi au wachezaji? Na kama wachezaji, ina maana kwamba kama wachezaji ni wale wale ambao ulikuwa nao mwaka jana na mwaka huu tena uko nao wale wale ndio wamefanya wamefahamisha mfikie pale pale, basi ujue kuna weakness sawa, Kwamba hawa wachezaji ambao waliopo kwamba hawezi kuwatoa hapa kuwapeleka sehemu nyingine.
Tumekwamisha.
Kwa hiyo ni lazima watu wakae chini waangalie kwamba nini cha kufanya hasa kwenye upande wa usajili.
Bwana, mimi kushukuru sana Chande, lakini pia hongera kwa kuweza kuwa shabiki ambaye huyumbishwi na maneno wala huyumbishwi na matokeo. Uwe na wakati mwema mzee wangu.
Hamna noma.
Sawa. Bwana, mafamilia ni Chande, tulikuwa naye town tukiwa tunapiga story mbili tatu na wadau mbalimbali, na lengo kubwa na nia kubwa mtanange wa jioni ama wa baadaye ambapo Simba atakipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Nia na dhumuni ni kuhakikisha anabaki nafasi ya pili ili aweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika mwakani ama msimu unaokuja. Leo tupo mtaani bwana, na tumeamua kwenda mtaani moja kwa moja kuweza kuona wanamichezo wenzetu watu bwana, tuendelee kujidalidali na kujimwaya mwaya, na nia na dhumuni ikiwa kuweza kusogea karibu sana jamii ambayo tunaihudumia. Moja kwa moja nikwambie uwe na wakati mwema, subiri baada ya dakika 90 tutakuja kukupa kile ambacho kimejiri, lakini moja kwa moja mpira wa matokeo matatu, usisahau kuna kufungwa, kufunga na kusuluhu, yote unaweza kupata ndani ya dakika 90. Kwa hiyo uwe na wakati mwema, barikiwa sana, asante.